Mbona kama mjinga mjinga kiasi hiko, fanya hivi basi maajabu tumalizane.
Maajabu ya nini? Kwanza wewe umeomba.
Si ndio hapa nakuomba niombe tena.
Ah, bwana, Biblia yenyewe inakataza usiikaribie zinaa.
Sasa kama sisi tumekaribia zinaa hapa nayo.
Sasa uone kabisa hapa tunamkaribisha shetani, tutavunja amri ya sita.
Sasa shetani anapitaje na mlango tumefunga?
Bwana.
Kama sasa fanya hivi.
Bwana. Usishike kiti. Umeelewa? Hatupendi uchafu sisi. Sisi hatupendi uchafu.
Sasa una Yesu ndani yake, alafu na majini, mbona unachanganya madawa? Simba na chota na kazi zimoja.
Vipi? Nilipandisha.
Eh, ulipandisha.
Jini kasemaje?
Kasema tusifanye uchafu. Sio vizuri.
Basi mimi muda ushaenda. Naomba tu nauli niende.
Nauli tena?
Nakuja kukutetea kiti, nakuja. Asalamu alaikum. Naitwa Jini Bahari. Mwambie kiti asikupe nauli hata shilingi 10. Asikupe hata shilingi 10 nauli. Muda wa kiti je geto alafu asifanye kitu na apewe nauli hatutanusu. Uone kagongo la mpoto gomzi napajua, si ndio? Napajua. Nenda tu kwa mguu. Nenda kwa mguu. Hapa Mbagala mpaka Gomzi wale sio mbali. Nenda kwa mguu, nauli upati. Nauli upati. Haupati nauli. Nasafiri, eh? Nasafiri.
Sawa.
Bila shaka nilipandisha. Kasemaje jini?
Kasema usinishike. Lakini unipe nauli.
Mwongo, sijasema.
Basi bwana. Tusishindane hapa. Yaani mtu mimi napandisha na wewe unapandisha.
Kila mtu ana mashetani hajaamua tu kupandisha, wewe ni.